Nimefika kwenye chuo hiki kwa ajili ya jogging ya asubuhi ya leo, Chuo Kikuu cha Dodoma, nikimwakilisha Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, ambaye alipaswa awepo hapa, lakini kutokana na majukumu mengine ya kikazi amenituma niweze kumwakilisha. Nadhani mlimwalika kwa sababu najua kwamba Tulia ni mwanamichezo, lakini pia ni mbunge ambaye anahamasisha sana michezo ndani ya jimbo lake la Mbeya. Lakini mimi hapa nimefika pia, ukumbuke kwamba ni mwenyekiti wa Bunge Sports Bonanza. Kwa hiyo aliona ni vyema nije nimwakilishe kwenye jogging hii ambayo kwa kweli imefana na nimefurahi kuona wanafunzi wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kwenye mazoezi. Na hii nitumie nafasi hii kuhamasisha wanafunzi wengine wote wa UDOM wajitokeze kwenye mazoezi. Vitu kama hivi vinasaidia kupambana na maradhi ambayo sio ya kuambukiza kama kisukari, BP na magonjwa mengine. Kwa hiyo ni jambo zuri kwangu. Lakini wakati huu ambao tuko kwenye majira ya kuelekea kwenye Tulia Marathon ambayo inafanyika tarehe 5 na tarehe 6 pale Mbeya mwezi ujao, mwezi wa 5. Nitumie fursa hii kuwakaribisha sana wanafunzi wa UDOM na wote wanaotusikiliza, wananchi wa Dodoma, kuwakaribisha waje pale Mbeya tarehe 5 na tarehe 6 kwa ajili ya Tulia Marathon, moja kati ya marathon kubwa sana nchini ambayo inafanyika pale Mbeya mjini. Kwa hiyo niseme kwamba nimefurahi sana kujumuika hapa. Kubwa, michezo ni kwa ajili ya afya na utimamu wa akili.
Leo hii tuko hapa na jogging inayowahusisha wanafunzi wote Chuo Kikuu cha Dodoma. Lengo kubwa ya hii jogging kwanza ni kujenga afya zetu. Kama ambavyo unatambua, tukiwa na afya nzuri basi hata masomo pia tunaweza tukafanya vizuri pia. Lakini kwa lengo lingine pia ni kuwahamasisha wanafunzi waweze pia kushiriki katika Tulia Marathon ambayo itafanyika mwezi wa 5 tarehe 6, tarehe 5 mpaka tarehe 6. Ni kwa lengo hasa pia la kwenda kujenga miili yetu na kwenda kujenga afya zetu.